NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ra'iyatihi. Wa qala aidan, wal imamu ra'in wa mas'ulun ra'iyatihi. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani kutoka kwake zimwendee wa mwisho wa manabii profesa wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aliyeulea umma wa Kiislamu akaufunza utu, akaufunza heshima, akaufunza mshikamano, akaufunza mapenzi, akaufunza subira, akaufunza kila lililokuwa la kheri kwao, akawa mwanzo kulitekeleza na akawaomba waigie kwake, na kila lililokuwa ovu akalionya, akalikemea, akalikataza, akawa ni wa mwanzo kukaa nalo mbali na akiomba wamwigie yeye. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallama alitueleza akasema ya kwamba kullukum ra'in, nyote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulan ra'iyati, na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Napenda kuwanasihi bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja ajitazame sawa na nafasi ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na uelewe ya kwamba wilayatul amri fi dinina taklifun la tashrifu, usimamizi wa mambo yoyote utakayokuwa umepewa, dini yetu inachukulia kuwa ni majukumu amekupa Allah subhanahu wa ta'ala na sio matukufu. Usioni leo una cheo ukawadharau wengine, usioni wewe una cheo ukawa mkaidi, hutaki kusikia ushauri yoyote, na inakuwa ni mbaya sana kama utakuwa uko mwanadini, na inakuwa ni mbaya sana kama utakuwa uko kiongozi kwenye nyanja yoyote ya dini. Mwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu ametusifu Waislamu akasema, wa amruhum shura bainahum, Waislamu wazuri ni wale ambao mambo yao wanayapeleka kwa shura, wanashauriana, na hakuna yeyote anayo haki ya kutanguliza fikra yake wala neno lake kabla ya fikra ya Allah subhanahu wa ta'ala na fikra ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunapotofautiana kunako rai, kunako muono, kunako fikra, turejee kunako kitabu chake Allah, turejee kunako suna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya maamuzi ya busara, maamuzi mazuri ambayo yatatufikisha kunako radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna tunachokimiliki ndani ya dunia hii cha thamani zaidi kinachotupa heshima, kinachotupa utu, kinachotujengea maisha yetu ya kesho baadaye mbele ya Allah isipokuwa dini ya Allah. Tukitendea haki, tukashikamana navyo ipasavyo, tutaishi vizuri duniani kabla ya kesho akhera. Kasema Mungu, sio maneno yangu, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo, Allah atampa faraja duniani na atamruzuku katika njia ambazo alikuwa hategemei. Maisha tunaishi, kila mtu anaelewa ni maisha ya mitihani, yanahitaji kupambana. Laula msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayeweza kutoboa. Sote tunahitaji msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Viongozi wetu mwokopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Viongozi wetu hasa wa dini, mwokopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Makosa yamekuwa ni mengi. Kaeni chini, mjitathmini, mjitazame, mjikosoe. Allah, ninakuomba waongoze viongozi wetu, waoneshe haki, wape busara na nguvu ya kuambatana nayo, na tujalie Allah, utujalie na sisi tunapokuwa tumeona makosa, tupe nguvu na busara na moyo wa kuweza kuwanasihi ya Rabbal Alamin. Ndugu zangu Waislamu, si busara kuwachafua viongozi wetu, si busara kuwasema vibaya, lakini ni wajibu kwetu kuweza kuwanasihi, kuwakosoa na kulinda mipaka pindi tunapozitoa nasaha. Dini ni ya kwetu sote, hakuna ambaye anamshinda mwingine kati yetu isipokuwa yule ambaye Allah anamjua ni mcha Mungu zaidi ya wengine. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mwenye thamani mbora kati yenu ni mcha Mungu. Wattaqwa hahuna, wattaqwa hahuna, wattaqwa hahuna, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ucha Mungu ni hapa, akiashiria kwenye roho. Ucha Mungu ni hapa, ucha Mungu ni hapa. Na Allah ametukataza, anasema fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Waislamu, msijitakase mkajifanya nyinyi ndio wacha Mungu kuliko wengine, mkajifanya nyinyi ndio wenye imani kuliko wengine.
Allah peke yake anamjua mcha Mungu zaidi kati yenu ni nani. Ndugu zangu Waislamu, na kuombeni tushikamane na dini. Kama tumeshindwa kuitendea haki dini ya Kiislamu, basi tusiwi sababu ya kuidhalilisha dini ya Kiislamu. Dini haikuacha kitu, dini ina misingi yake, dini ina desturi zake, dini ina yale iliamrisha, dini ina yale ilikemea. Tusivuki mipaka ya dini kwa maksudi. Subhanallah, mwokopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Aibu zinakuwa ni nyingi sana, alafu watu wanapokuwa wanakemewa, wengine wanahisi kwamba labda wenye kuwakemea labda ni maadui zao. Hasha lillah, la nakhafu fillahi lawmata laim. Allah tujaze imani, hatutamwokopa mwenye kumwokopa katika viumbe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tufaane, tufanane, tunasihiane, tushikamane, tukiwa sote lengo letu ni limoja kama alivyofahamisha Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah akasema hivyo, shikamaneni nyote kunako dini yake Allah, dini ya Uislamu, wala msitofautiane. Tukumbuke kwamba hawa tunawamiliki leo, kesho tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kusahau maneno aliyotuhusia mmoja miongoni mwa waja wema waliotangulia. Alisema kwamba anna kulla jadidin sayakdum, kila kipya kitakuja, kila kipya kitakuja. Acheni haraka, vizuri viko mbele, wanasema Waswahili. Wa kulla qadimin sayukra, na kila cha zamani, desturi ya binadamu huwa wanakichukia. Watu huwa wanapupia mapya, lakini ya zamani huwa wanayachukia. Wa kulla makruhin sayutrad, na kila kitu kinapokuwa kimechukiliwa, matokeo yake ni kwamba huwa kinaondolewa na kufukuzwa. Wa kulla matrudin sayunsa, na kadiri umetengwa umefukuzwa, ndio unakwenda unasahaulika. Wa kulla mansiyin sayafna, na kila kilichosahaulika kitapotea. Kabla ya miaka 100 huko nyuma hakuna aliyokuwa anajua kama utakuwepo, na vile vile ukae unatambua kwamba miaka 100 mbeleni huko hakuna atakayekuwa anakutaja, isipokuwa kama utakuwa umeacha lile ambalo litakuwa sababu ya wewe kutaja, kama walivyotangulia wenzetu wakina Imamu al-Bukhari, wakina Imamu Muslim na baadhi katika maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu mnaowajua majina kama wakina Abu Huraira, wakina Ibn Abbas, wakina Ibn Mas'ud, wakina Aisha, wakina Zainab na wengine. Kwa nini? Kwa sababu kuna mengi mazuri walioyatanguliza. Kwa hiyo mtu anapokuwa pia ameondoka, si kwamba anapotea kama aliacha athari iliyokuwa njema kwenye mgongo wa ardhi. Tujipange kila mmoja, tusikimbii sana kwa kujenga majumba, kwa kulimbikiza mali na magari, lakini tujipange kwa kuacha athari iliyokuwa nzuri, elimu itakayonufaisha wengine, labda vitabu utakavyoandika, labda swadaqatun jaria utakayokuwa umeiacha, labda pengine ukajaliwa ukaacha kizazi kitakachokuwa chema kitakachokuja kukuombea dua baada ya wewe kuondoka. Na hiyo ndio kawaida, wa kulla mansiyun sayufna, kila ambacho kilichosahaulika bila shaka kitaondoka. Na hiyo ndiyo desturi ya dunia, hakadha dunia, dunia ndio ilivyo, ni hivyo. Wanaweza wakakupenda leo, kesho wakakuchukia. Wanaweza walikuwa leo ni maadui zako, kesho wakakupenda. Usichokeshe akili zako sana kwa kutafuta mapenzi ya binadamu, lakini chokesha akili yako kwa kutafuta mapenzi ya Mola wa binadamu. Usijikiti sana kutaka kuwaridhisha watu, huna uwezo huyo wa kuwaridhisha watu wote, lakini jitahidi sana uridhishe nafsi yako na Mola wako. Akikuridhia Mola wako, anao uwezo wa kugeuza nafsi za wale waliokuwa wanakuchukia wakakuridhia, na akikupenda Mola wako, anao uwezo wa kugeuza nafsi za wale waliokuwa maadui wakakupenda. Jipange, jitazame, jihesabu, uiokoe nafsi yako na uokoe nafsi za wale wanaomiliki. Ndiyo amri aliyokupa Allah aliposema, ku anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na wale ambao mnao wamiliki. Na huyo alikuwa usia wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi akhir hayati, mwishoni kabisa wa wake, kabla ya kukata roho, mtume alihusia akasema, as-salatu as-salatu wama malakat aymanukum, muwe mnasali, muwe mnasali, muwe mnasali na wale mnaowamiliki, na wao waamrisheni wasali, kwa sababu kesho mbele ya Allah mtaulizwa kwao. Jipangeni, kwa sababu kila mtu kati yetu ikifikia wakati wake ataondoka, hakuna hata mmoja atabaki kwenye mgongo wa ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo anayo sifa ya kuishi umilele. Wa kulla mayitin sayudfan, na kila kinachokufa kitazikwa bila shaka. Wa kulla mudfanin sayunsa, na kila kinachozikwa kadiri ya siku zinakwenda, kadiri ya miaka inakatika, kitasahaulika. Wa kulla mansiyin sayafni, Na kila chenye kusahaulika bila shaka kitakwisha, kitapotea. Albaqau lillahi alwahidi alqahar, sifa ya umilele ni ya kwake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika kunacho hilo. Na kuhusieni nikimaliza maneno yangu nikikuombeni ya kwamba kila mmoja ajitazame, ahesabie nafsi yake, ayatangulize, adumu katika yale ambayo yatakayomsaidia baada ya kufa. Kukosea na kuteleza ni umbile la binadamu. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adamu khata, kila binadamu ni mwenye kukosea, wa khairul khataina at-tawwabun, na mbora katika wale wa kukosea ni yule akikosea anarejea anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe unapokuwa umeteleza, umeanguka makosa hata akiwa makubwa, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kifo kinapokuja kitakukuta katika moja miongoni mwa hali mbili: ima kikukuta uko katika taa, unakuwa umemaliza vizuri, au kikukuta uko katika maasi, unakuwa umemaliza vibaya. Anasema Mtume Muhammad sallama, man dama ala shay'in mata alayhi, utakachodumu muda mrefu unatekeleza utafia ndanimo. Waman mata ala shay'in buitha ilayhi, na kile utakachofia emo ndio utafufuliwa siku ya Kiyama ukiwa na alama ile. Tumwombe Allah sote atupe mwisho uliokuwa mwema. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe kunako kheri. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuweke katika kundi la wale ambao wakielekezwa kunako kheri wanakuwa ni wepesi kuifuata na wakielekezwa kunako batili wanajitenga nayo mbali. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote pepo ya Firdaus iweze kuwa ndio mafikio yetu. Mola wangu nimefikisha na kuomba niwe shahidi. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.